Tunakuletieni kipindi cha Unyumba Unaodumu. Dumu, dumu. Kipindi Unyumba Unaodumu kinatayarishwa na Redio Sauti ya Injili kuweza kukuhimiza kuhusu ustawi wa ndoa yako kupitia mashauri kutoka Biblia ili unyumba wako uwe wa furaha.
Tulipoanza mapenzi.
Na kusalimu kwa jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Mama, baba, dada na we kaka, habari za usiku wa leo? Hongera sana na hongera kwa mwandishi Lora Mwema ambaye amekuwa kweli na huduma nzuri sana kwa usiku wa leo. Amenikaribisha nikuletee kipindi cha ndoa. Hiki ni kipindi cha kutatua shida za unyumba, kinakuwa na kichwa cha Unyumba Unaodumu. Aliye nawe kwa alfajiri hii, nashukuru Mungu nami daima kwa kuwa ananipatia fursa hii ya kuwa nawe, ni mtumwa wa Yesu Mchungaji Ezra Kasereka Makoma. Baba Lora Mwema Kinyoma, leta wimbo kwa msikilizaji wetu wa ndoa. Nimechagua wimbo unaosema ndoa si mpango wa mwanadamu, ni mpango kamili wa Mungu Baba. Wasanii wanaimba vizuri sana kwa wimbo huu wa ndoa. Tuwafate kwanza, tuwasikie.
Ndoa si mpango wa mwanadamu, ni mpango kamili wa Mungu Baba. Ndiyo maana leo mnapoana, hata wazazi wenu wanafurahia kuona vijana wao mnafanya uamuzi ule wa busara wa kufunga ndoa. Lakini kuna jambo lazima niwaambie, litakuwa silaha ya maisha yenu. Leo hii mnapoana, sio kila mtu anafurahia, wengine wanatamani hata leo hii au kesho nyie muachane. Sasa cha kufanya, zibeni masikio, msisikilize ya walimwengu. Hawana wema hao, hawana wema. Kila mnalofanya linawakera. Tunawaombea kwa Mungu Baba awakumbuke, awatunze, awape watoto, awape baraka. Kila siku muwe na amani.
Leo mmeunganishwa kuwa kitu kimoja na mwili mmoja. Tena mmelitimiza agizo la Bwana la kufunga ndoa. Lakini misingi ya ndoa ni upendo, amani na utii. Hivyo mume umpende mkeo kama Kristo alivyopenda kanisa. Nawe mke umtii mumeo
Asante sana wasanii kwa burudiko nzuri sana ya ndoa, na mmetutayarisha vizuri. Sitapoteza muda ya watumishi wa Mungu ambao wanazidi kutuletea mafundisho mazuri ya ndoa, unyumba unaodumu. Namuona Baba Reverend MATHIAS Mushi na mke wake, yaani msaidizi wake Jensia Lema, wamekuwa tayari kwa kutupatia mashauri ya ndoa. Tuwafate moja kwa moja, sababu si maneno yao, yanatoka katika Biblia Takatifu. Karibu Jozi la MATHIAS Mushi.
Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunalihimidi na kulitukuza jina lako Jehova, jina lipitalo majina yote. Tunasema asante kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo umetupa kusema maneno yako ya uzima kwa ajili ya kujenga na kuhuisha ndoa zetu. Bwana, lihimidiwe jina lako. Pasipo wewe sisi hatutaweza neno lolote, hivyo tunashuka na kutubu, mimi na mme wangu. Tunaomba rehema, tunaomba utukubali saa na wakati huu, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ututumie kama vyombo vyako vya kupeleka neno lako kwa msikilizaji mmoja mmoja katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, tunatakasa na vyombo vyote vya redio hii, mitambo yote, takasa na wasikilizaji wote, takasa na mtangazaji. Tunaomba Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, uwepo wako ukapate kuwa pamoja na sisi, utufunuke na kutuatamisha ndani ya damu yako yenye nguvu, tukikataa kila hila na mipango ya yule mwovu adui ambaye hataki jambo zuri liweze kupita kwa watoto wako. Lakini tunaamini ya kwamba wewe utatuwezesha na kila mmoja atapokea sawa sana mapenzi yako. Karibu Roho Mtakatifu useme na sisi sasa. Amen.
Somo ambalo tumeliweka hewani ni ile linalosema ndoa yako imdhihirishe Yesu kwa wengine.
Ndiyo, ndiyo
Ndoa yako imdhihirishe Yesu kwa wengine.
kabisa.
Mungu alimuumba mwanadamu kwa makusudi mengi, lakini tunaweza tukataja moja au mawili, mojawapo likiwa ni hili: ni mwakilishi wake duniani, ndiye anayemwakilisha, atafanya vingine badala ya Mungu. Tena si kumwakilisha tu, lakini mwanadamu ajenge uhusiano na Mungu, na uhusiano huo ataujenga kwa kumwabudu, kwa kumcha, kwa kuishi maisha matakatifu, ili kila amwonaye, ikiwa ni wanadamu wenzake na hata shetani na maajenti zake, na mbingu inapomwona imwone kweli kwamba ni mwakilishi wa Mungu, anamcha, anamwabudu.
Amen.
Mtu huyo alipewa zawadi nyingi sana ili aweze kufanya hayo. Pamoja na uhai na uzima, alipewa zawadi ya ajabu inaitwa ndoa.
Amen.
Na ndani ya ndoa hiyo, wao na mke na mume wanatakiwa wamdhihirishe Mungu kwa viwango vya juu sana, watu waone. Sijui kama unavyoona mama, wanadamu tumeweza kweli kugundua zawadi hii kwamba imetoka kwa Mungu, na tuweze kumrudishia Mungu utukufu na sifa kila wakati, na tuiongoze ndoa hiyo jinsi inavyotakiwa mpaka na wengine watamani hayo maisha.
Baba mchungaji, nimekusikia. Nachoweza kusema ni kwamba ni ukweli, wako wengi ambao wameshatambua kwa jinsi ambavyo tunawaona au ninawaona. Wako ambao wameshatambua juu ya upendo wa Mungu, juu ya thamani ya zawadi ya Mungu aliyoachilia, zawadi ya ndoa, kwa jinsi ambavyo hata katika mazungumzo, hata katika vipindi vya mazungumzo vya ushauri vya nini, jinsi ambavyo mtu anajieleza, anavyomuona mwenzi wake, jinsi ambavyo anamshukuru Mungu kwa ajili ya mwenzi wake, jinsi ambavyo yamkini wanaishi wakimtumaini na kumtegemea Mungu katika maisha yao. Wako wengi ambao wametambua kwa kweli, na wako wengi kwa jinsi ambavyo unaona jinsi ambavyo watu mke na mume au mume na mke wanakaa, wanapata hata muda wa faragha wakikaa na Mungu kwenye maombi na nini. Hata tunapokutana kwenye semina mbalimbali maeneo mengi, unaona jinsi ambavyo wengine wanachangia wakieleza shuhuda mbalimbali. Kwa hiyo kwa namna hiyo wako ambao wameshatambua, na wako ambao wanamshukuru Mungu, na wako ambao wanatamani pia na wenzao, kwa mfano ndoa nyingine au watoto wao, hata majirani na ndugu, nao wafikie kiwango hicho. Na hata wengine wanakiri jinsi ambavyo wanajitahidi hata kushauri marafiki, kushauri majirani, na ambao pia wanatoa shuhuda kwamba kuna ambao wamewashauri wakabadilika, wakafika mahali pa kuona upendo wa Mungu na wakaona nguvu ya Mungu katika ndoa zao.
Sawa.
Kama wako makundi hilo, bado liko kundi la pili pia ambalo bado hawajatambua au hawajaona na Hawa ambao hawajatambua vizuri inavyokusudiwa na Mungu, pia tunakutana nao, unawasikia, au mwingine anapokuja kwenye vipindi vya ushauri, jinsi ambavyo anajieleza, unamwona jinsi ambavyo yeye kazi yake ni kulaumu labda tu mwenzi wake, yeye haoni kama ana shida, na kama ana shida hajajitambua. Na hata wakati mwingine unapojaribu kumshauri, unaona jinsi ambavyo labda anakuwa mgumu, au ambavyo anaona kwamba ni kitu hakiwezekani, hata kama unamshauri kutumia neno la Mungu. Nikiwa na maana kwamba wako ambao hawajatambua kwa sababu ya udhaifu pia wa kukosa neno la Mungu la kutosha, ambalo neno peke yake na kumsihi Roho wa Mungu akusaidie kuelewa ndilo dira. Kwa hiyo wako wa namna hiyo, na ndio maana hata maandiko yanasema kwamba mwenye sikio la kusikia na afanye nini? Asikie. Kwa hiyo maana kuna ambao wanasikia lakini hawasikii. Kwa hiyo naamini ya kwamba makundi haya mawili yako katika namna hiyo, ila ninachoamini kwamba neno la Mungu ni upanga ambao unaweza ukakata na kuharibu magumu yaliyopo na kutengeneza.
Jemadari Naaman imembidi afanye maamuzi magumu kuoga katika mto Yordan, ili katika hili ni kweli ya kwamba yalikuwa maamuzi magumu ya kufuata kila ambacho Mungu alikuwa anataka. Na alipofanya hivyo jemadari Naaman, hebu soma pale kwa Wafalme mama wa pili sura ya 5, utaona kitu pale. Hiyo habari inaonyesha utii, jinsi inavyopaswa kutii sauti ya Mungu. Hebu soma hapa, anasema ni Wafalme wa pili sura ya 5 mstari wa 8. Hebu nenda paka 15, anasema nini?
Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 8 na kuendelea. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nao utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake, na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito na Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordan, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. 15. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi na kuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako.
Unaona hapa mpaka mfalme alikuwa amerarua mavazi kwa sababu anasema nimekuwaje mimi naitumiwa mtu wa kumponya. Ametumwa kwa Elisha, anafikiri Elisha atateremka, anatuma taarifa kwake, nenda kajichovya wapi? Yordan.
Yordan.
Anakataa, watumishi wanamshawishi, anaenda kujichovya, anakuwa mzima. Naona hiyo, tupate fundisho hapo. Wakati mwingine tunahitaji maamuzi magumu na sahihi, maamuzi magumu na sahihi, hata katika maisha yetu.
Na sahihi.
Katika maisha yangu, mpendwa msikilizaji, ndoa yangu na ndoa yako, maisha yako na maisha yangu, yawe ni maisha ambayo jinsi tunavyoishi yatafanya habari zetu zisikike mbali kwa uzuri, zisikike mbali kwa habari nzuri zilizokuwa huku Israeli zilisikika mpaka kule wapi?
Uzuri.
Sham. Tunaona. Na huyu mtu sasa, kwa sababu amebadilika, amemjua Mungu, sasa atapeleka habari za Mungu Shamu, watamwabudu nani?
Mungu wa Israeli.
Mungu wa Israeli. Nataka ifahamike wazi kabisa na nijiulize swali, mimi na nyumba yangu, na wewe msikilizaji na nyumba yako, ni habari gani zinazosikika mbali, zinazosikika kwa majirani? Ni je, tunamdhihirisha Mungu huyo? Tunamdhihirisha Kristo? Je, vipawa na vipaji vyetu vinamdhihirisha Mungu? Utukufu wa Mungu unaonekana?
Huyu Mungu ambaye amewapa watu vipawa mbalimbali, na Mungu huyu hawaachi watu hao, bali anawafuatilia, na wakimtumaini na kumtegemea wataona mambo makubwa. Si Mungu anayewaacha, ni Mungu wa kutegemewa. Utaona hata baada ya hekalu la Yerusalemu kujengwa, anapoomba pale Mfalme Sulemani anatamka wazi kabisa jinsi ambavyo hata watu watakaotoka mbali watasikia habari za huyo Mungu. Watasema kwenye kijiji fulani tumesikia habari za Mungu aliyofanya kwenye nyumba ya fulani, aliyofanya kwa fulani, au ile nyumba ya fulani, ile ndoa ya fulani, maisha yao wanavyoishi, nasikia hata watu wanavyosema, na mimi ningetamani. Ni kitu gani kinachosikika kwenye ndoa yangu na ya kwako msikilizaji? Hebu tuangalie Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 41 mpaka 42, anasema nini? Ni kitu cha ajabu sana. Utaona hapa Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 41 42, kilichofanyika hapa ni utukufu wa Mungu utasikika mbali mpaka na mataifa watatamani huyo Mungu. Kwa ajili hii, hebu tumfanye Mungu wetu asikike mbali kwa ajili ya maisha tunayoyaishi. Watu hapo kijijini wanaionaje ndoa yako? Soma mama. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 41 42.
Wafalme sura ya 8 mstari wa 41 na ule wa 42. Neno la Mungu linasema, hata na mgeni naye asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli atakapokuja katika nchi iliyo mbali sana kwa ajili ya jina lako, maana watasikia habari za jina lako kuu na za mkono wako ulio hodari na za mkono wako ulionyoshwa, atakapokuja na kuomba kuielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni makao yako, ukatende kwa kadiri ya yote atakayokuomba mgeni huyo, ili watu wote wa dunia wapate kulijua jina lako na kukucha wewe kama watu wako Israeli, na wajue ya kuwa nyumba hii niliyoijenga imeitwa kwa jina lako.
Wanaweza kuwa wamama fulani wanauza sokoni, wakasikia wakisema yule mama anayeuza pale ni mama anayejiheshimu sana. Unaweza ukakuta watu wanafanya kazi ofisini, labda ni mwanaume na kadhalika, huyu baba ni baba anayejiheshimu sana na anaonekana anakaa vizuri sana na mke wake huko nyumbani. Huyu baba ukienda nyumbani kwake ukikuta jinsi wanavyokaa vizuri, unasikia hicho kitu? Unajua kwamba Mungu anaweza akaitumia nyumba yako, familia yako, ndoa yako, kaeneza habari zake mbali kwa kutumia vipawa na vipaji na talanta alizowapa, na watu wakamtamani huyo Mungu wako, huyo Mungu wangu, huyo Mungu wetu, wakifuatilia kwa jinsi ambavyo tunaishi. Lakini tujiulize Wakristo, ni mara ngapi jina la Kristo linatukanwa? Jinsi ambavyo tunaishi mke na mume, kwa namna ambayo hata tukiwa mbali na mke na mume bado watu hawaoni ule umoja wetu. Manake sio lazima umoja wako uonekane tu wakati uko na mwenzako. Hata kama hamko pamoja, watu watawasoma na wataona tu kitu cha tofauti kwenu. Na nataka nikwambie hivi, Mungu anaweza akakutumia wewe na familia yako na ndoa yako kuhubiri Injili au kupeleka habari njema katika mazingira magumu ya watu wenye kiburi. Wengine wanajiona ni matajiri, wengine wanajiona wana elimu, wanajiona wana cheo, lakini hawamjui Mungu, hawamwamini huyu Mungu. Lakini wakasema, lakini maisha ya fulani, namna fulani wanavyoishi, tunatamani huyo Mungu wao, tunatamani huyo Mungu wao. Jamani, ni imani tu, ni namna tunavyokaa, ni namna tunavyoishi. Watu wamtamani Mungu wetu, waone jinsi tunavyoishi. Na uzuri mmoja ni kwamba hata watoto wetu tutawaambukiza hivyo. Ukiangalia hao wenzetu walipokuwa kule utumwani Babeli, kitu kilichotokea hapa ni hiki ya kwamba Meshach, Shadrach na Abednego walionekana mfano mzuri. Hawa hawazungumziwi kindoa, lakini maisha yao yalionekana kuwa mfano. Hebu soma Danieli anasema nini? Danieli 3 mama 26-30.
Danieli 3. Neno la Mungu kwenye Danieli 3 mstari wa 26 hadi 30. Neno la Mungu linasema, kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akasema, Na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watu wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Mstari wa 30. Kisha mfalme akawakuza Shadrach na Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli.
Yaani ni maisha tu unavyoishi ukampendeza Mungu, Mungu anafanya maajabu. Unajua mtu mwingine akisikia hii habari anaweza kufikiri ni hadithi, yaani kwamba inawezekanaje watu walitupa motoni lakini moto usiwachome. Sasa kama unaamini kuna Mungu, huyo ndiye nani?
Ndiye Mungu.
Tunaweza tukatupwa kwenye mioto mingi sana duniani, lakini Mungu anatuokoa. Watu wanakusema, watu wanakuchukia, watu wanasema vitu vingi vibaya juu yako, lakini Mungu anakuokoa. Hata sisi kuna majaribu yatakayopita kwetu, misiba, mapigo, roho fulani zitapita kwenye maisha yetu. Watu wengine watafikiri kwamba je, wataweza kustahimili? Wanaona tunavuka salama, wanasema kweli huyu Mungu wa hawa. Naona hicho kitu eh? Ndio mama.
Nitaka kusema tu kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Na hata sisi tuna shuhuda nyingi za watu ambao wanakiri wazi kabisa kwamba sikujua kwamba Mungu atafanya haya aliyonifanyia. Maana kuna mwingine alikuwa ameshakata tamaa hata kwenye ndoa, alikuwa ameshaona kwamba hata kaa aone maisha ya amani, hata kaa amfurahie mwenzi, hata kaa afurahie ndoa, lakini alipoamua kugeuka, alipoamua kung'ang'ana na neno la Mungu, alipoamua kusamehe mwenzi wake, na hizo shuhuda ni nyingi sana, ameona jinsi ambavyo mabadiliko yamekuwepo kwa mwenzi wake, mabadiliko yamekuwepo kwake, na ameona nguvu za Mungu za ajabu, kwa sababu alisimama na neno la Mungu. Sasa na ile Methali 16 anasema kwamba njia za mtu zikimpendeza Mungu, hata adui yake wapatanisha naye. Kwa hiyo nataka niseme kwamba nguvu ya Mungu ni kubwa mno kuliko ambavyo tunaweza tukaielezea. Ni swala la kuiamini, ni swala la kuiishi, ni swala la kila wakati kutamani mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yetu.
Ni wapi ambapo ndoa ya mtu na mke wanakaa wanasimama imara kijijini, ambapo kijiji wenzako wanaamuru kwamba kuna mganga amekuja hapa kijijini na kila mtu lazima achange pesa na kila mtu lazima aende. Ukoo wako wanaamua kwamba kutambika, usimame imara useme hatutatambika.
Hatatambika
Ndio wao wafanye sherehe za pombe, sisi hatutafanya. Sisi ni Wakristo. Msimame imara, wawatishie, lakini msimame nini?
imara.
Mungu wenu afanye nini? Adhihirike. Hebu sikiliza hawa walivyoshtakiwa na jinsi ambavyo Mungu alisimama kuwatetea kiwango cha juu sana, na mpaka nchi nzima baadaye ikaona maajabu. Danieli 3:8, tutasogea pale.
Danieli 3 mstari wa 8 hadi 18.
Ndio. Hebu sikiliza haya maneno.
Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, E mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha ulioweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme.
Kabla hapo, ili uendelee mama, kwenye vijiji sehemu mbalimbali, ndoa za watu, familia za watu, kuna mitambiko, kuna mambo ya mma, Kuna mambo mengi ya mila na desturi ya kumwasi Mungu yanatakiwa kufanyika, na ni lazima tusimame nini?
Ndiyo. Imara.
Imara kumtetea Mungu wetu. Mke na mume msimame imara, hata wakiwatenga, Mungu wenu yupo. Endelea.
Mstari wa 14. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia, mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri wakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadreza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Mstari wa 18. Basi kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu ulioisimamisha.
Naona saa nyingine unakuta uongozi wa ukoo, nawezekana wakati mwingine hata wa kijiji, wanatoa amri ambazo ni kinyume na mpango wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Mnatakiwa wote mkasujudie, mkaabudu hivyo vitu, lakini ndoa yenu isimame imara, imtumikie Mungu. Mama, kuna mfano mmoja wa binti mmoja alifaulu kwenda kusoma zaidi, na yule binti wazazi wake wakamchangia kila kitu kinachotakiwa, akapandishwa kwenye gari akaenda katika mji. Kuna kipindi baba na mama walikuwa wananiambia hivi na hivi na hivi. Kuna kipindi nilifundishwa kwamba Mungu wangu anaweza kuniokoa hata katika mazingira magumu ambayo sina la kufanya, sijui kitu gani cha kufanya. Unaona hicho kitu? Binti anasema nilibakwa, sijui na hivi na hivi na hivi. Ulishajiombea tangu utoto ukamwambia Mungu akuepusha na hayo mambo. Ulishamuomba Mungu kujifunika na damu ya Yesu kila mahali. Kitu cha jinsi ukieleza mtu mwingine anaweza kafikiri ni hadithi, lakini ni kitu kinachowezekana, tena kinawezekana kwa kiwango cha juu sana.
Kana.
Kwa nini tusimdhihirishe Mungu wetu ajulikane kwamba Mungu yupo atendaye maajabu katika nyumba zetu, katika ndoa zetu? Watu wamuone Mungu, watu wamuone Mungu.
Amen. Mungu.
Hata wakiingia wakakanyaga ardhi ya kwako, wakaingia kwenye nyumba yako, utasikia mtu ajikwambia, mtu anaingia nyumbani kwako anakuambia nasikia uwepo wa Mungu hapa.
Ndio.
Unaona hicho kitu? Mtu anaingia anasema, jamani ninyi mnaishi maisha ya namna gani? Mbona tangu nilipokuja hapa nikiangalia mnavyoishi, mnavyokaa na hivi, kumbe ndio sababu nasikia habari zenu kwamba kumbe mimi nimeona kwa macho yangu mwe.
Mwenyewe.
Kwa nini bwana, kama inawezekana kumtukuza Ibilisi, hata kumpa Mungu utukufu ni jambo linalowezekana.
Kana.
Ulikuwa unasemaje mama?
Neno la Mungu limesimama kweli. Anavyosema pia kwamba kwenye ile Zaburi ya 34 mstari wa 7 kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao ili awaokoe.
Ndio.
Neno linajidhihirisha kwa sababu neno la Mungu linasema wazi kabisa kuanzia mwanzo kwamba kila lililoandikwa kwenye maandiko matakatifu, yaani Biblia, halitabadilika. Maana amesema haitaondoka hapo hata yodi moja. Kwa hiyo kama ni maneno yote yaliyoko hapo yamehakikishwa, ndivyo alivyo, na Mungu analiangalia neno lake. Tutakapoamua kumtumaini na kumtegemea, kumpa nafasi ya kwanza maishani, tunapoamua sasa kuona kwamba hakuna mwingine zaidi yake, lazima litakwenda kutimia neno lake katika maisha. Maana amesema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao ili apate kuwaokoa. Kama ilivyotokea kwa kina Shadrach na wenzake, ni kweli malaika walitumwa kuwaokoa. Ndio maana ukisoma habari ya kina Shadrach imeendelea maana sema kwamba walionekana pia watu wanne badala ya watatu. Kumbe ni malaika alishuka kuja kukemea ule moto. Malaika alishuka na nguvu zake kuhakikisha kwamba ule moto hautawadhuru hawa, watakuwa salama. Kwa hiyo neno la Mungu la kwenye hiyo Zaburi ya 34 mstari wa 7 linasimama na litakuwa hivyo, kwa sababu Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza, na tukimtumaini tukamcha yeye na kumwamini peke yake, lazima atafanya neno lake lipate kudhihirika.
Mungu ana uwezo mkubwa sana usiopimika, hata wa kuwafanya maadui zake na zako pia, maana wanaomchukia Mungu na wala kuchukia, wafumbwe vinywa kwa hofu, wakae kimya atakapotenda mambo ya ajabu kwako, kama vile alivyowavusha wana wa Israeli. Manake maadui walikuwa wanawafuatilia wa Misri, wakafikiri hawa sasa wamekwama, hawana uwezo kuvuka hapo baharini, kwa hiyo tunaenda tunawafanya nini? Mnaona jinsi Musa alivyokuwa na imani. Maana aliwaambia nyamazini tu, leo mtauona wokovu wa Mungu. Mungu atawapigania ninyi, mtanyamaza kimya. Sio kwamba Musa alikuwa ameshajua kitu gani Mungu atafanya, lakini alimwamini Mungu, kuna kitu Mungu atafanya.
Atafanya.
Na Mungu alitokea akamwambia kwamba mbona mnanilia, piga hayo maji. Akapiga maji. Hebu soma Kutoka, ukisoma utaona jinsi ambavyo wameshavuka maji ambayo walikuwa na wasiwasi. Wakati wameshavuka ng'ambo, wa Misri wameshazolewa na maji, wale Waisraeli wale walikuwa wananungunika, sasa wanaimba utukufu wa Mungu, Kutoka 15, 13, 16.
Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa, kwa uweza wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Kabila za watu wamesikia, wanatetemeka. Wakao Filisti utungu umewashika. Ndipo wajumbe wa Edomu wakashangaa, watu wa Moabu wenye nguvu tetemeko limewapata. Watu wote wakao Kanaani wameyeyuka, hofu na uoga umewaangukia. Kwa uweza wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe, hata watakapovuka watu wako uliowanunua.
Unaona hapo sasa wanaimba utukufu wa Mungu, kitu ambacho hawakutegemea wala hawakutumaini.
Tumaini.
Mungu anaweza kuokoa katika mazingira magumu. Kwa mfano ukiangalia hata hii ya Waashuru, wanataka kuja kuwavamia Waisraeli, wawapige, wawaue. Mfalme wa Israeli alimtumaini Mungu na watu wake wakamtegemea Mungu. Vile vita wala hawakupigana, aliyepigana ni Mungu. Wafalme wa Pili sura ya 19, tusome kwanza mstari wa 19 peke yake, alafu tutakwenda mstari wa 32. Anasema nini?
Wafalme wa Pili mlango wa 19 mstari wa 19. Basi sasa, e Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake na kusihi, ili kwamba falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe peke yako.
Falme za dunia, wewe umeolewa kwenye boma la watu wote wanataka uabudu mizimu yao ulioikuta huko, ufuate taratibu zao. Huyo mume wako ameamua kurudi upande wa mama yake na dada zake, tena wanamwambia kwamba kaka yetu hajaoa, wakati wote ajabu umeshazaa na watoto hapo, umekaa na ndoa ilifungwa kabisa kanisani. Lakini ukisimama imara, Mungu atafanya nini?
Takutetea.
Unasikia? Unakumbuka mama, ni sehemu nyingi tumeenda kufundisha semina. Tukifika pale katikati ya semina, baadaye anaweza akaja mtu mmoja au mama mmoja anaeleza tatizo lake ili apate ushauri wa kipekee. Moyoni unasikia Roho Mtakatifu akikwambia, semina hii yote mliosafiri kutoka huko mpaka hapa, mimi nilisikia maombi ya huyu nikaamua kuwaleta katika eneo hili ili mfundishe hapa, na katika kufundisha hapa huyu atapona tatizo lake na wengine watafaidi. Kumbe semina ile imefanyika kwa ajili ya mtu mmoja aliyemtegemea nani?
Mungu.
Na hiyo kitu sio mara moja tumekiona. Hebu soma mstari wa 32 hadi 37, anasema nini?
Wafalme wa Pili mlango wa 19 mstari wa 32 hadi 37. Neno la Mungu linasema, basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru: yeye hata uingia mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Njia ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Maana nitaulinda mji huu, niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akaingia kituo cha Waashuru, akawapiga watu 185,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka akaenda zake, akarudi akakaa Ninawi. Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki mungu wake, Adrameleki na Sharezi wakampiga kwa upanga, wakaikimbilia nchi ya Ararati, na Esari-Hadoni mwanawe akatawala mahali pake.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapa huyu mfalme alikuja kuringa na kutukana Waisraeli, lakini kitu kimetokea hapa. Mungu ameshuka mwenyewe usiku kupigana vile vita. Wamekutwa maiti asubuhi. Watu wangapi?
Elfu nyingi tu zimetajwa hapo.
185,000 wamekufa. Israeli Mungu amewapigania.
Kwa nini Mungu asinipiganie mimi na wewe? Ni kitu gani kitakachozuia? Unaona hiyo? Waliwabeza. Utaona wewe, hutaji kusikiliza tunachokuambia. Utaona, lakini baadaye watamuona Mungu wako.
Wako.
Nakwambie, na Mungu atambadilisha huyo mume wako, ndio wa kwanza atakufundisha jinsi ya kumnasa, naye akibadilika atabadilisha hiyo familia nzima. Nataka niseme kwamba ndoa bila neno la Mungu ni igizo.
Kabisa.
Ni igizo kabisa. Na ndoa nyingi sana ni maigizo. Nataka niseme wazi kabisa, hata shetani ana malaika zake na wao wanajua kufanya miujiza pia. Kwa hiyo lazima mahali pengine tujue, tuangalie sana vitu tunavyokutana navyo kwenye maisha yetu.
Miujiza.
Ni vya Mungu, vinampa Mungu utukufu. Kama shetani na malaika zake wanajua kufanya maajabu huku duniani mpaka na watu wengine wanashangaa, si zaidi huyu Mungu aliumba mbingu na nchi, Mungu wetu huyu? Na anataka tumdhihirishe kwa watu kwa ajili ya maisha yetu safi, familia safi, ndoa safi, maisha binafsi, kwa ibada, maadili yetu mazuri, kwa maneno yetu, mke anavyomuita mume, mume anavyomuita, wanavyoitikiana, wanavyoishi, wanavyokaa pamoja, wanavyotembea pamoja, kila kitu wanafanya pamoja, wanavyoshirikiana. Unaona hiyo?
Ndio.
Unakumbuka mama, kuna mahali tulifundisha semina wiki nzima tukamaliza. Baadaye ikatokea kijana mmoja ambaye ameoa na mke wake, wakaanza ushirikiano mkubwa sana, wanasaidiana kazi nyumbani vizuri, wanatembea pamoja, wanafanya vitu vingi pamoja. Mama mkwe alipoona akachukia, akasema huyu anataka kumweka mtoto wangu wapi?
Mfukoni.
Mfukoni. Akaenda kwa balozi. Unaona hiyo? Akaenda kwa balozi eti kumshtaki nani?
Yule mwanamke.
Yule mwanamke. Balozi akamwambia kama hilo ndilo kosa, mimi natafuta Mungu anipe watu wa namna hiyo kwenye nyumba zote ninazosimamia, Ili kuwe na amani.
Ili kuwe na amani.
Eti anataka kumweka mwanangu mfukoni. Unaona? Kuna vitu vingi vya ajabu mama tunaweza tukakutana navyo. Kwa nini? Kwa sababu tumesimama imara kumtetea Kristo. Na nataka niseme wazi, hata mavazi tunayovaa, maneno yetu, tuwe nuru. Naomba niseme neno hili mama, hasa kwa msikilizaji huyo anayenisikiliza. Siku hizi kuna watu wanaogopa kusema nimeokoka, ninampenda Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwenda mbinguni. Kwa nini? Kwani unamwogopa nani? Huyo nani? Huyo atakaye kufa, huyo ni mtu atakufa. Wewe badala ya kumwogopa Mungu unamwogopa mwanadamu. Sikiliza nikwambie, waambie ninampenda Yesu, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimeokoka, naenda mbinguni. Na sio kwamba naenda mbinguni tu, Biblia inanithibitisha kwamba na jina langu limeandikwa wapi? Mbinguni. Unaona hivyo? Hata kama ni madhaifu yangu Mungu ananisamehe na Mungu atanilinda nisitende dhambi, na yale ya udhaifu wangu Mungu ananifunika. Ndio sababu ameweka ibada duniani, sakramenti, ibada, toba na kila kitu. Lazima nimdhihirishe Mungu wangu. Unawaogopa watu ili nini? Utakuta mtu mwingine anaogopa ni mtumishi au mtu mwingine ni Kristo mmoja, mtu safi, mtu ana kipato na nini, anaogopa kusema mimi ninampenda. Wewe unamwogopa mwanadamu ili nini?
Atakaye kufa.
Tena simama Jumapili kama umepewa nafasi ya kuhubiri, basi sema kitu cha kwanza, mimi nampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Kwani ni nini? Hiyo ndio salamu yako ya kwanza, hata kama umehamia eneo, hata kama umeenda chuo, hata kama umeenda sijui sehemu gani, hiyo ndio salamu namba moja. Mpe Mungu wako utukufu.
Amen.
Sawa sawa. Nilifurahi sana mtu mmoja ambaye aliingia kwenye kampuni, na alipoingia kwenye ile kampuni akasema kitu cha kwanza ninachotaka kuomba kabla ya saa za kazi, kama tunaingia saa 1, kuna siku ambazo nitakuwa naingia hapa mapema lisaa moja kabla, nataka nimuombe Mungu. Anayetaka kuwahi pamoja na mimi aje tuombe. Hajaingilia muda wa kazi. Sawa sawa. Na kama sheria za pale hazijazuia kitu chochote, iwe shida yako ni nini? Kama sheria haziruhusu, ombeeni moyoni. Unajua watu mnaweza mkafanya kazi mahali mkawa mnaomba kwa signal.
Kabisa inawezekana.
Ndio. Na kuonyezana huku moyoni mnaomba. Na lazima muwe muonekane kwamba ninyi ni watu wa Mungu. Tusomee hapo Mathayo 5 mstari wa 14 na 16 anasema nini?
Mathayo 5:14 na 16.
5 na wa 16 anasema nini?
Mathayo 5:14 na 16. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Ninyi ni nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Hivi nini maana ulimwengu? Ulimwengu, maana neno ulimwengu, ulimwengu ni mazingira yote, ardhi, hewa, lakini pamoja na watu.
na viumbe, ndio ulimwengu, sio? Kama sisi ni nuru, mahali nilipo lazima niwe nuru. Wewe unafanya kazi nyumbani kwa mtu, binti, uwe nuru. Unauza dukani kwa mtu, uwe nuru. Unaabudu kanisani, uwe nuru. Mko kwenye ujirani, muwe nuru. Mko kwenye kikao cha kijiji, uwe nuru, si ndio? Mko kwenye gari unasafiri kwenda safari kwenye hilo gari na abiria wengine, uwe nuru. Sembuse sasa mnakuwa nuru hapo mlipo, manake ndipo mahali mnapoishi. Nakumbuka kabisa kwamba mama mmoja alikuwa anaishi mahali fulani, alipoolewa wamama wengine wakamwona ni mama wa kiroho sana. Wengine wakawa wanasema, naomba ninapoenda kwenye biashara na shughuli zangu asubuhi nipita hapa tu nikusalimie. Wala sio maombi eti. Wanamsalimia tu mama fulani ujambo, anasema eti akimsalimia hivyo tu anapokea upako kwake. Unaona hiyo kitu? Ile tu kumsalimia hivyo anasema napokea upako kwake.
Wao wanasema na kismati.
Kismati. Napokea kismati kwake. Unaona hiyo kitu? Ingawa na yeye anaweza kuwa na cha kwake mwe.
Mwenyewe.
Tunakuwa nuru. Ukisoma Yohana 1 mstari wa 5 anasema nini mama?
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Ndio. Umeolewa au umeoa, hasa labda hapa nizungumzie upande wa mume. Wewe mume unampenda Mungu, umeoa katika boma fulani, umepata huko mke mzuri, lakini lile boma kule kuna giza la kiroho. Unasikia? Hapa kitu unachotakiwa kumuuliza Mungu, makusudi yako ni nini? Labda ukute Mungu hajakutuma kuoa, kama Mungu hajakutuma kuoa huko, kwanza utubu, umwambie Mungu nisamehe, maana huwezi kurudisha mke wala amruhusi kuachana, alafu mtengeneze. Mkishatengeneza umwambie Mungu, sasa umenipa kibali, kwa hiyo lile boma ni halali sasa, nipe ni kitu gani nifanye kwenye lile boma.
Amen.
Utashangaa kila mara watakuwa na mambo wanakuita, wanakuambia tupe ushauri, tunataka hapa kufanya hivi. Mama, kuna tatizo la wanaume walio wengi, tena sio idadi ndogo, alafu ni idadi kubwa ya kutisha.
Ndio.
Wakishaoa kwenye maboma fulani hawahusiki huko tena.
Yeye ameshapata huko chake basi.
Tena si chake tu, kama hapendi kule, hata huyo mke anamsemanga hampendi. Sasa hujui kwamba Mungu aliyekupeleka kwenye hilo boma, na hapo naomba tukae kidogo. Mungu aliyekupeleka kwenye hilo boma kuna kitu anataka ufanye. Sawa sawa?
Ndiyo, ndiyo.
Kuna kitu Mungu anataka ufanye. Na hicho kitu ambacho Mungu anataka ufanye ni kujiuliza, kwa nini nimeoa katika ile boma? Labda kuna ugonjwa upo, kuna visirani viko huko, kuna mizigo iko huko, kuna kitu Mungu anataka ufanye kwenye hilo boma. Wanaume wengi kwanza hata kwa wakwe hawaendi.
Jambo ambalo ni kosa, maanake umepata mke huko, wale ni wazazi, wale ni ndugu, wale ni jamaa.
Mungu atakuuliza damu zao.
Sasa lile boma ni la kwako, uweze kulihudumia kama na vile ambavyo wanaume wengi wanataka wake zao wahudumie kule kwao, kule kwa mume, lakini kule kwa mke hawataki kupaangalia.
Ndio. Tena sio hivyo tu. Wakati mwingine kuna kupasa hata kufunga safari uende mwenyewe bila mke.
Kabisa, wakuone, ukae nao, uzungumze nao, uombe nao, mshauriane nao, maana wewe ni sehemu ya lile boma sasa.
Ndio.
Na ndio maana wanaume ambao wametambua hilo kwenye upande wa wakwe wameonekana kama vile ni kaka kwenye lile boma, wamekuwa sehemu ya lile boma, wamekuwa msaada kwenye lile boma. Tumekutana na wengi. Kuna mama mmoja mjane mahali, mchungaji utamkumbuka, bahati sisemi ni mbaya, alianza kuzaa watoto wa kike na yule wa kwanza akaolewa na huyo kijana. Yule kijana amekuwa ndiye mtoto mkubwa wa kiume kwenye ile boma kwa namna anavyoshughulika. Mpaka na mama anakiri, anamshukuru Mungu. Yule mkwe amekuwa sasa ndiye mshauri mkubwa, maana yule mume wa lile boma alishafariki. Kwa hiyo amekuwa msaada mkubwa sana. Yule mama anasema namshukuru Mungu aliyejua akampa fulani aoe kwangu, mtoto wa kwanza. Amekuwa ni sehemu ya boma. Ndicho tunachotakiwa, kwamba kijana wa kiume alikooa ni mtoto alile boma kabisa, wa kike alikoolewa ni mtoto alile boma kabisa. Kwa nakuta kwamba maboma haya mawili sasa yamekuwa ni maboma yanayoelewana, yanayosikilizana na kushauriana katika kila mambo.
Na kwa ajili hii hapa mama, kweli Mungu atusaidie. Kuna kitu kinatakiwa kifanyike, kwa sababu kitu ambacho kinaonekana sasa katika ndoa nyingi, na hapa nafikiri Mungu atupe hekima pia nini cha kusema. Baada ya kijana kuoa huko mke, tena ikaja kutokea kwamba wamezozana, na wamezozana, si ajabu makosa hayo ni ya mume. Sijasema kwamba ni mume tu ana shida, si ajabu na makosa ni ya nani? Ni ya kwako mwenyewe, yamekufanya ukazozana na mke. Unachukua chuki yako na mke unahamishia kwa wazazi wake, mpaka unadhubutu.
Nahamishia kwa wazazi wake.
Mungu tusamee, mpaka unadhubutu kumtukana yeye. Naona hicho kitu mama, anamtukana huyo mke wake na mama yake Na baba yake, anatukana wote.
Hata wazazi wake ni wajinga kama wewe, anamwambia hivyo. Wajinga, wajinga kama wewe tu.
Amri ya 4 inasema nini?
Waheshimu baba yako na mama yako.
Hapo ndipo ameheshimu wazazi.
Hapana.
Alafu kama wale kule hawakuzaa ungefanya nini? Ungepata wapi mke? Mpaka mwingine hivi tunavyozungumza, inawezekana hajui lini alienda kwa wakwe. Tena alienda wakati aliposikia kuna labda imelazimika aende kwa sababu kuna msiba. Unaona hiyo? Kilichomlazimisha kwenda ni msiba. Au basi kuna harusi imefungwa huko, kuna sherehe kubwa imetoka huko ambayo asipoenda, si kwamba anaenda kwa sababu anawapenda. Asipoenda itakuwa ni aibu kwa nini hakwenda. Kwa hiyo si ameenda kwa sababu ya upendo. Lakini nataka niseme hivi, kama kule kwa wako kumetokea msiba, kule kwa wako kumetokea sherehe, kuna kitu kumetokea kule, mwanakamati si wewe.
Kabisa.
Tena nataka niseme, mwingine atasema ningeenda lakini huyu mke niliyemwoa ni mzigo, ni tatizo. Tena huyo sasa, ili umbadilishe, wapende jamaa zake, wafanye marafiki, wawe karibu, ndio njia ya kumbadilisha, sio kuwa adui yao. Na mama wako wanaume wengi sana wanachukia kule kwa wake kwa sababu wamegombana na nani?
Na wake zao.
Na wake zao. Inawezekana kweli, Mungu akitujalia tuongezea kwenye kipindi kinachokuja. Lakini cha kushangaza ni hiki, kama huyu mwenzako amekuwa mbaya, njia si kulipiza kisasi. Siku zote hatutashinda ubaya kwa ubaya, tutashinda ubaya na wema, na lazima mabadiliko makubwa yatafanyika pale ambapo tutafanya maamuzi magumu ya kubadilisha ubaya uwe nini?
Uzuri.
Inawezekana huyu mke amependa sana kule kwao, anamsikiliza sana mama yake na hivi na kadhalika. Sasa dawa yake mfanye mama yake kuwa rafiki. Wewe msikilize, kaa naye zaidi, piga naye porojo zaidi, mpende kuliko huyo mke wako anavyompenda huyo mama. Utashangaa unabadilisha ubaya kuwa wema.
Kuwa wema. Asante sana mchungaji kwa maelezo mazuri. Asante sana kwa kipindi ambacho hakika naamini kwamba wako wengi ambao kimewagusa na hata hatua watachukua kwa msaada wa Mungu mwenyewe ambaye atawafanya wamdhihirishe katika maisha ya mume, maisha ya mke, maisha ya ndoa kwa ujumla. Na Mungu atusaidie sana katika hilo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunazidi kukushukuru kwa kuwa ni Mungu anayetupenda sana na hutaki kuona hata mmoja wetu anapotea au anaangamia katika ndoa yake, wala hutaki hata mmoja awe sababu ya mwenzi wake kuangamia pia. Ninakushukuru kwa ajili ya kipindi kilichopita na maneno yako ya uzima ambao umeachia. Tunafuta lolote ambalo sio la kwako, tunaomba yale ya kwako peke yako yakafanyike kuwa baraka kwa yule mume, kwa yule mke, na kwa ajili ya wanandoa wale Bwana. Na tena wazazi ambao wameoza watoto wao wa kike na wa kiume, wajalie na wao waweze kujua ya wapasayo kufanya, namna ya kuziombea hizo ndoa za watoto wao na sio kuziharibu. Mfalme wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunajifunika damuni mwako, tunafunika hili somo na msikilizaji mmoja mmoja na sisi sote na mitambo hii, tukiomba e Mungu, adui asipate nafasi kwa namna yote ile. Tunamkemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba e Mungu, neno lako likaendelee kuwa nuru na taa katika maisha yetu yote.
Amen.
Mume kumupenda mke wake na kuwaacha wazazi wake. Harusi. Mke kumutii mumewe kweli ni njia mojawapo ya kuijenga nyumba yake kwa utukufu wa Mungu. Harusi. Mungu ameumba jambo jipya jamani, kwamba mke ndiye atamulinda mumewe katika hatua zote za maisha ya ndoa. Mungu ameumba jambo jipya jamani, kwamba mke ndiye atamulinda mumewe katika hatua zote za maisha ya ndoa.
Unayo jukumu kubwa kunilinda mimi, mke wangu nitunze, unibembeleze kama mtoto mchanga.
Kweli ni jambo jipya ambalo Bwana amelifanya, kwamba mke tamulinda mumeo katika hali zote.
Kama Abigaili alivyomulinda Nabali kwa upanga mkali wa Daudi, nami nitakulinda mume wangu, usitazame maadui zako, usijali mume wangu, nitakuhifadhi, nitakuficha adui zako hawatakuona wewe, nitakuhifadhi kama kuku anavyohifadhi vifaranga vyake. Mama, mama, useme seme mume wako hadharani,
Usimuseme hadharani.
Mama, mama, udhaifu wake wala usiutoe,
Usiutoe nje mama.
Umasikini wake usiutangaze mitaani, Udhaifu wake wala usiutangaze kwenye majirani.
Mama, mama, mama. Angalisho mama,
Hifadhi mume wako katika hali zote za maisha.
Mama, mama, mama. Wako wengi wamewasema waume zao hadharani, mitaani. Wako wengi wamewasema waume zao madukani na sokoni, kwamba waume zao hawawezi lolote, kugharamia chakula nayo mavazi hawawezi, hata karo za shule kwa watoto hawawezi, wameshindwa kuwahifadhi waume zao, wameshindwa kuwahifadhi waume zao. Ole angalisho mama na mdomo wako murefu, kwa nini wewe mama umuvue mumeo nguo? Angalisho mama na mdomo wako murefu, kwa nini wewe mama huwezi hifadhi mumeo? Mama uwe mfano wa kuiga mbele ya watu wote, mitaani uishipo tangaza watu waone uzuri wako, kanisani ujionyeshe kwamba wewe ni mama mwenye busara. Heshimisha mume wako popote, maana wewe ndiwe taji yake. Mama.
Mama, mama, useme seme mume wako hadharani,
Usimuseme hadharani.
Mama, mama, udhaifu wake wala usiutoe,
Usiutoe nje mama.
Umasikini wake usiutangaze mitaani, Udhaifu wake wala usiutangaze kwenye majirani.
Mama, mama, mama. Angalisho mama,
Hifadhi mume wako katika hali zote za maisha.
Mama, mama, mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho matamu kweli ya ndoa. Asante sana Reverend MATHIAS MUSHI na mama wetu mke wako msaidizi wako Jensia Lema kwa mafundisho mazuri ya kutupatia mwelekezo mzuri ya kuishi vizuri ndani ya unyumba. Tushinde ubaya na wema. Tuzidi kuombea ndoa za watoto wetu wanapounga ndoa waweze kuishi pamoja. Wengi ambao wanabomoa nyumba zao, tuwaombee kusudi watengeneze unyumba wao. Wakati wameoa vizuri ndani ya kanisa, wamebarikiwa kwa serikali, tunasikia wanaachana. Ni hitaji kubwa, tunahitaji kuendelea kuombea. Na Radio Sauti ya Injili nakuambia angalisho kwetu ni mbinguni, tunaenda mbinguni. Tuache kuchangachanga mambo ya unyumba na mambo ya dunia. Reverend MATHIAS MUSHI na mke wake Jensia Lema wametupatia mashauri mazuri. Je, imekusaidia? Una swali lolote la kuombea? Unaweza kutuambia kitu gani kimekubariki katika kipindi hiki cha leo cha unyumba unaodumu? Tutafurahi. Na zaidi Reverend MATHIAS Mushi na mke wake watafurahi sana kupata barua yako. Ukituandikia barua unatumia anwani za redio. Tuna anwani mbili za redio za kibarua. Ukienda kwenye ofisi ya Cyber unatuandikia kwa mtandao wa email, barua pepe, kwa mwandiko ndogo ndogo unasema RSI Goma 2015 @gmail.com. Kibarua chako kitatufikia mbio bila kuchelewa. Lakini tuna anwani ya pili ya barua ya posta. Ukienda kwa posta yeyote iliyo karibu nawe, tumia anwani yetu ya kibarua. Kwa bahasha andika maandiko haya: Redio Sauti ya Injili, kipindi Unyumba Unaodumu. Sanduku la posta ni 3413 Goma, jimbo la Kivu ya Kaskazini. Nzuri sana hiyo. Kwa usalama ya barua yako, tutafurahi sana unapotuandikia kwa namna hivyo.
Habari ya mapenzi mwanzo wake ni kama filamu ambayo si nzuri, maana wachezaji hawajulikane. Tulipoanza mapenzi haya, mashaka yalikuweko, maana tulikuwa hatujuani. Mpenzi huyu alitosha
Na kwa wimbo huo sina la ziada. Muda ni muda, umeniambia niachie hapo. Nitarudi tena kwa mara nyingine kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu jioni ya leo itimiapo saa 11:30 tutakuwa nawe kwa kipindi kizuri kinachotuonyesha furaha ya kazi tunaofanya kwako, tunda la kazi tunaokuhudumia, kipindi cha maoni yako ambacho kitakufikia na saa 11:30 za jioni. Ni mimi nitakuwa nawe kwa uongozi wa kipindi chenyewe. Ninakualika usipitwe kwa kipindi hiki. Tuonane basi, nikisema mtumwa wa Yesu Mchungaji Ezra Kasereka anakuambia uwe na kazi nzuri, kazi ya usafi. Kwa sasa tunahitaji kufanya usafi katika viwanja vyetu, katika barabara zetu, na hiyo itatupendeza kutuepusha hata magonjwa mengi tunapokuwa ndani ya nafasi ya usafi. Tuonane, kwaheri.
Mashaka